Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu subhanahu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu subhanahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tamassaka bi sunnatihi ila yawmiddin, amma ba'd. Sifa kamilifu ni zake Allah subhanahu wa ta'ala, sifa njema ni zake Allah subhanahu wa ta'ala. Tukizitaka rehma na amani zimwendee mbora wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ena halize na sahabaze na Waislamu wote kwa ujumla watakayefuata yale alikuja nayo Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Tukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa hao, Allahumma amin. Watukufu wa Islam, akina mama wa Kiislamu, akina baba wa Kiislamu, mwongozo mzuri ni ule kuja nayo Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Tabia njema ni ile ambayo tunaitoa kwake Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Leo hii ikiwa umma, ikiwa watoto leo hii wameharibika kwa sababu tuliacha yale ambayo ilikuja nayo Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na ikiwa moja ya sababu watoto zetu kuharibika mno hadi leo hii wauzo kashangaa ukawakosa ni wakina nani watoto wa Kiislamu, ni wakina nani ambao wameyapata malezi yaliyokuwa mema kutoka kwa mama zao. Utawatafuta na hutowapata isipokuwa ni wachache mno kidogo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'an akisema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara 'alayha malaikatun ghiladun shidad la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Allah anatuita ndani ya Qur'ani Waislamu, Allah akituambia enyi muamini Allah subhanahu wa ta'ala, Allah akiwaambia nyinyi akina mama na akina baba wa Kiislamu mko hapa, ziokoeni na mzilinde nafsi zenu na watu wenu kutoka na moto wa Jahannam. Leo hii tuelewe ya kwamba ikiwa wewe ni mama wa Kiislamu, wewe ni baba wa Kiislamu, Allah subhanahu wa ta'ala akakujalia mtoto, Allah subhanahu wa ta'ala akakujalia watoto, mashallah, ni jambo la kupendeza na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini elewa ya kwamba katika masulia ambayo uko nayo wewe makubwa sana ni mtoto huyo kuyapata malezi yaliyokuwa bora. Ikiwa leo hii tutasikia malezi, wapo wale ambao wanaotoa malezi kwa watoto wao, lakini na wapo wale ambao wanaotoa malezi yaliyokuwa bora. Kwa kujiuliza swali, je, sisi tunatoa malezi na tunatoa yale ambayo yaliyokuwa bora? Utakuta kwamba sisi tunatoa yale ambayo ni malezi, lakini si malezi bora, ambayo leo hii utamkuta mtoto na kumuona utasema mashallah, mtoto wa fulani kalelewa, mashallah, mtoto wa fulani kapewa adabu. Lakini leo hii utamuona mtoto ukiwaza ya kwamba huu ni mtoto wa Kiislamu, na imani na nataraji kumuona hata mzazi wake ni nani, kwa adabu ya mtoto ambayo yuko nayo kwa sasa, barabarani, misikitini, manyumbani, sehemu zote utawakuta kwamba ni watoto ambao wapo kinyume sana malezi ambayo yaliyokuwa bora. Lakini tuelewe ya kwamba fa inna min akbar al-amanat a'zam al-mas'uliyat tarbiyat al-awlad, katika masulia ambayo yaliyokuwa makubwa na amana kubwa ambazo tuko nazo ni malezi bora ya watoto ambao watoto zetu ambao tunawalea. Lakini leo hii kila mtu aone ya kwamba malezi ni kitu ambacho ni cha kawaida.
Kumlea mtoto, unaleta yule ambaye ni mtumishi nyumbani, anamlea mtoto tangu utotoni huko hadi ukubwa, akaona ya kwamba hani malezi. Kuileta TV nyumbani, kumpa mtoto simu akatumia, kuona ya kwamba mashallah mtoto fulani ameleleka vizuri, mashallah mtoto fulani mashallah anakunywa maziwa usiku na mchana, ameleleka vizuri mashallah. Lakini tukaenda kinyume na kutoelewa malezi bora ni yapi. Kwa hiyo bila kuwakawizeni, nifuatilie kwa makini. Hatutazungumza yote kutokana na wakati, lakini tutazungumza baadhi ya mambo ambayo leo hii mzazi wewe, ikiwa wataraji mtoto wako kuwa ni mwenye kuwapata malezi yaliyokuwa bora na kuipata adabu iliyokuwa nzuri, yazingatie haya. Jambo la kwanza miongoni mwa hayo, na ndiyo msingi wa malezi yaliyokuwa bora, ikhtiyaru zawjatu saliha. Hili na hasa hasa ni wakina baba na sisi wanaume, kumchagua mke aliyokuwa mwema ni moja ya hatua ya kuyapata malezi yaliyokuwa bora kwa watoto. Leo hii ikiwa watoto wameharibika, tuelewe ya kwamba msingi wa yote waanza kule kwa mama. Mama yake ni nani? Amlea aje huu mtoto? Ikiwa leo hii watoto wameharibika, hatutakimbilia pengine, twamtizama mama yake ni nani. Na ndio maana yule ambaye kamuoa yule ambaye si mwema, yule ambaye hana tabia zilizokuwa nzuri, asitegemei ya kwamba watoto watakaokuja watakuwa ni wazuri, wenye tabia zilizokuwa njema. Na ndio maana saha ya kwanza ni kwenu nyinyi akina mama, ikiwa leo hii mwataka watoto waliokuwa wazuri, ambao wa tabia zilizokuwa nzuri, ni nyinyi jambo la kwanza mbadilike na kuzibadilisha nafsi zenu, na ili Allah subhanahu wa ta'ala aweze kuwabadilisha hawa watoto. Na wanaume kina baba, yule ambaye bado hajampata mtoto, ni jukumu lake kwanza kumtafuta yule ambaye ni mke mwema, yule ambaye atakuja kuwalea watoto. Ikiwa leo hii mwanaume utamtazama mwanamke kwa uzuri wake, kwa mali zake, na ukasahau dini yake, elewa kwamba hii ni hatua namba moja ya kuwakosa watoto ambao watakaoyapata malezi yaliyokuwa bora. Anasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ad-dunya mata'un wa khayru mata'i ad-dunya al-mar'atu as-salihah. Sisi tunaona ya kwamba dunia mtu akipata hivi akipata hivi, mashallah amemaliza, fulani mashallah amejaliwa pesa, mashallah fulani amejaliwa haya, amemaliza mashallah. Lakini mtu anatuambia starehe ya dunia iliyokuwa kubwa ni mtu kumpata mwanamke ambaye aliyokuwa mwema. Yule ambaye aliyempata mwanamke aliyokuwa mwema, basi huyu ameyamaliza, mashallah, alhamdulillah. Watoto atakaokuja watakuja kuyapata malezi yaliyokuwa bora. Lakini yule ambaye kalisahau hili, asitegemee ya kwamba huko mbele atawapata watoto ambao watakaoyapata malezi yaliyokuwa bora. Jambo la pili, ta'widu al-awlad ala al-ibadat. Jambo la pili, kuwahimiza na kuwaamrisha watoto kunako jambo la ibada. Leo hii wazazi wamekuwa wenye kupumbazika na kuacha watoto kila mmoja kuyafanya ya kwake. Warundi wanasema kila mtu amekuwa sindabibazwa, fanya hivi mtoto afanye, sifanyi ni bindaba. Na hii ni bindaba ni moja ya kitu ambacho kusababisha watoto kueneza miaka 15, miaka 18, mtoto anabale, mtoto anazidi huko, jambo la ibada hakuna kabisa. Kwa sababu gani? Tuliwasahau kuwazoeza haya wangali watoto. Leo hii mtoto ameeneza miaka 15, miaka 20, miaka 18, tayari ameshazidi utoto huko. Ni vigumu sana mzazi wewe kumwamrisha mtoto kusali kwa lazima, hata ikiwa kwa fimbo, hata ikiwa kwa nini, ikiwa hukumlazimisha angali utotoni huko. Fanya unayoyataka yote. Mtoto akishazidi utoto huo ameshabale, haujamwamrisha sala, haujamfunza sala, elewa ya kwamba tayari umemaliza wewe. Ndio maana jukumu letu akina mama wa Kiislamu, hasa nyie, Kuwazoeza na kuwafundisha watoto hawa sala wakiwa wangali watoto huku. Mfunze mtoto sala, mfunze mtoto kutoa sadaka, ibada tofauti, hasa sala, wangali huko ni watoto. Anasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, muru auladakum bisalati wahum abnau 7 sinin wadribuhum alaiha wahum abnau 10 wafarriqu bainahum fil madaji. Anasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, waamrisheni watoto zenu sala wakiwa ni watoto wa miaka 7. Leo hii mtoto wa miaka 7 kwetu ni mtoto ambaye mashallah ni kuletewa vitu ambavyo vya kuchezesha, mtoto ameishi maisha anayoyataka, lakini tukaisahau ila sala. Lakini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anatuambia waamrisheni watoto zenu sala wakiwa na miaka 7. Wewe waelewa mtoto wako na miaka mingapi kwa sasa, na utaelewa ya kwamba huyu amefikia wakati wa kuamrisha sala ima la. Na Mtume akasema ya kwamba baada ya kuamrisha sala kwa ukiwa na miaka 7, jitahidi mzazi baada ya mtoto kueneza miaka 10, ikiwa hatosali, jitahidi wewe mwenye kumpa adabu na kumpiga mtoto huo ikiwa hatosali akiwa na miaka mingapi? Miaka 10. Lakini leo hii mzazi ataka kuamrisha sala mtoto ameweza miaka 15. Ni kesho mtoto unataka kumpiga naye huo vile vile anataka kurudisha. Kwa sababu gani? Ulisahau huku utotoni, wanataka kuleta haya utotoni huku, mtoto tayari ameisha kuwa hivi nibigishobokha na wala hayawezekani hata kidogo. Ikiwa mtoto wako hujamchukua kwa ile miaka ngali mdogo, wataka kumbadilisha maisha kuwa, hayo hautoyaweza hata kidogo. Na ndiyo maana utaona watoto kwa sasa, watoto wanavuta bangi wangaliki wadogo sana. Vijana wa Kiislamu wanalewa. Hichi ni kitu ambacho kwa sasa ni cha kawaida sana, japokuwa nyinyi wazazi hamfahamu, lakini watoto kwa sasa bangi, sigara, kwa sababu wameyakosa ile malezi wangaliki wadogo. Utamsikia mzazi akikwambia mwana wanje yanani yarananiranye, ahubwo ni wasamaye. Ni wewe ambaye mzazi, ikiwa yale ambayo ilikuwa ni majukumu yako kuyachukua mtoto angaliki mdogo, haya hayangetokea. Maana yake sisi ni moja ya sababu ya matatizo yetu. Ikiwa mtoto ameweza miaka 7, muamrishe sala na umfunze sala. Ikiwa ateneza miaka 10, jitahidi mtoto huyo akiwa hatosali, basi mzazi wewe huo ni mwenye kumpiga ikiwa hatosali. Haya ni moja katika mambo ambayo yatawafanya watoto kuyapata malezi yaliyokuwa mema. Jambo la tatu katika mambo ambayo yatawafanya watoto kuyapata malezi yaliyokuwa bora ni alqudwatul hasana, watoto kupata kitu ambacho mfano uliokuwa bora kwa wazazi. Leo hii mzazi yeye hasali, huwataka kumwamrisha mtoto wake kusali. Leo hii mzazi mwenyewe ni mzazi ambaye, astaghfirullah, mtanisamehe, mzazi huo ni mzazi ambaye labda mwenyewe hana hata adabu barabarani, ni mkosefu wa adabu mzazi huo, lakini utaraji mtoto wake hawa ni mtoto ambaye ni wa adabu. Haya sahau. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Allah anasema, enyi mlioamini Allah subhanahu wa ta'ala, kwa nini mnasema yale ambayo msioyatekeleza, msioyafanya? Leo hii mzazi hasali, wataka kumfundisha mtoto wako sala, hayo sahau. Leo hii wewe mzazi hauyataki kuyafanya ya kheri, wataka kuyafunza mtoto wako hayo ya kheri. Kuna mambo ambayo mtoto lazima yachukue kwa mzazi, hasa kwa mama. Mama anasali jinsi unavyosali usiku na mchana, mtoto anakutazama, mtoto anakuiga, anapata kile ambacho anachokitoa kwako na kinaingia akilini mwake. Lakini leo hii mzazi wewe wakuwa kutukanana barabarani na mtoto anakutazama vizuri na anasikia yale ambayo unayosema, matusi ya kilana barabarani, alafu kesho atarajia mtoto huu asiwe kutukanana barabarani. Tabia na mafunzo yaliyokuwa bora kwa watoto hapa tusahau kabisa. Ikiwa leo hii sisi hatutaki kubadilika na kuwa wazazi wenye mifano kwa watoto zetu, tusahau malezi yaliyokuwa bora kwa watoto zetu. Kwa hiyo moja Ya jambo ambalo litawafanya watoto zetu kupata tabia iliyokuwa njema, malezi yaliyokuwa mazuri, ni sisi wazazi kuwa viungo vilivyokuwa vyema, watoto watuige kwetu sisi wazazi kunako ibada na tabia, kunako ibada na tabia, yale ambayo unayofanya mtoto awe ni yenye kuiga kupitia kwako wewe mzazi. Na jambo la nne, bila kukawia, ni watoto kuwapeleka katika madrasa ambazo zinafundisha Qur'ani, ikiwa ni misikitini ima ni madrasa. Leo hii ikiwa watoto zetu wamekuwa wenye kushindikana, moja ya sababu ni kwa sababu tumeiacha Qur'ani. Leo hii moja hii sababu ni sababu iliyokuwa kubwa ya watoto hivi kuharibika. Tizama watoto sasa ambao wanasoma Qur'ani, utakuta ni wale wazazi ambao tunaona kwamba wamekuja, lakini wazazi ambao ni wazaliwa hapa ni wangapi ambao watoto zao wanasoma Qur'ani? Hakuna. Lakini hao wazazi ambao wako pembeni pembeni, wale ambao wameingia dini ambao sio wazao katika dini ya Uislamu, ndiye ambao kwa sasa watoto zao mashallah wamesoma dini, wako wanasoma Qur'ani, na kuiacha Qur'ani ni moja ya sababu ya kuharibikiwa. Hatuwezi tukawapata watoto waliokuwa bora ikiwa na tumeiacha Qur'ani. Anasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika hadithi, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Mtume anasema mbora wenu ni yule ambaye aliisoma Qur'ani naye akaifunza. Ikiwa leo hii sisi tunataka kuwa bora, watoto zetu wawe bora, ni kwa sababu sisi tutakuja kushikamana na Qur'ani na watoto zetu tuwafunze Qur'ani. Lakini wazazi, umwana yananiranye, utamsikia mzazi, reka ndamuterere kuri Qur'ani azovamwo, azovayo. Sahau kabisa. Ikiwa mtoto ile tabia hajaipata nyumbani na aende madrasa asome Qur'ani aweze kufunzwa tabia madrasa, lakini umemrushia madrasa, reka ndamuterereyo atapata tabia huko madrasa, sahau, hatopata tabia. Ni wangapi ambao wanasoma madrasa lakini ukitazama tabia zao ni tofauti sana na Qur'ani? Kwa sababu gani? Ni wale watoto ambao wazazi wao walihema wakatupilia kabisa, hata nimtupilie kule labda bizoza buhoro buhoro. Ikiwa wewe umeshindwa nyumbani huko na wewe ni mzazi unashinda na mtoto masaa ya kutosha kabisa nyumbani, umeshindwa, leo hii wataraji masaa 4 madrasa ya kwamba mtoto aipata tabia iliyokuwa njema, malezi yaliyokuwa mazuri. Mzazi, sahau kabisa hili. Isipokuwa jambo la kwanza, tuwalee nyumbani kabisa malezi yaliyokuwa mazuri, alafu tuwapeleke madrasa. Watoto wameishafunzwa baadhi ya vitu ambavyo ni vya kimsingi. Jambo la nane, jambo la kufuata katika mambo ambayo yatawafanya watoto kupata tabia iliyokuwa njema, alidhnu lahum fi al-lu'b al-mubah fi awqat muhaddada. Leo hii tukisema ya kwamba watoto kuwapa mafunzo na tabia iliyokuwa njema, haimaanishi ya kwamba mtoto ni kubanwa usiku mzima, mchana mzima, mtoto hapumui. Kuna watu ambao wamefahamu baadhi ya vitu kinyume, ya kwamba malezi bora ni kumfunganiana mtoto ndani kuanzia asubuhi mpaka jioni, ntatembere ntaronke kabisa. Tumeelewa mambo kinyume. Jambo la kufuata watoto kuyapata malezi yaliyokuwa bora, mtoto usimbani hali ya kwamba ataona ya kwamba unampa adhabu. Mtoto mpe muda wa kuvipata vitu ambavyo ni vya michezo, vile ambavyo vinavyojuzu kabisa katika dini, na vile ambavyo si haramu katika dini, na vile ambavyo dini haijatia eko jambo ambalo kwamba hili linajuzu wala linakataa, ambayo ni mubah. Kuna vitu ambavyo mtoto akivipata ni jambo lizuri, ili aweze kupata baadhi ya changamoto katika kichwa chake. Mtoto mpe muda, kuna vitu ambavyo mpe atizame, ikiwa ni television, katika vitu ambavyo ni vizuri katika television mpe atazame, lakini si kumbana mtoto masaa yote tangu asubuhi, akitoka madrasa unamfungia na ndani, akitoka hapa unamfungia hapa, akitoka hapa hapati muda ambao ni wa kustarehe na wa kupumzika. Baadhi ya vitu mchukue mtoto mpeleke sehemu mtoto afurahi kidogo, asione ya kwamba yale ambayo unamfunza Ni kama kumpa adhabu, aone ya kwamba yale ambayo mzazi ananipa ni mafunzo na ninayaona hapa, mzazi ananipa hivi ambavyo vimenipa changamoto katika akili na mtoto kuipata furaha. Na jambo la mwisho ni mzazi kuhakikisha kwamba mtoto wake sasa kwa kumpa ile furaha anahakikisha anamweka mbali na mambo ya mitandao. Leo hii mzazi tumeona ya kwamba katika mafunzo na katika kuwapa watoto starehe, mtoto akieneza miaka 12 tayari mzazi amemuuzia simu, telefoni. Mtoto huyu hii simu ambayo iko nayo kwa sasa yaweza akafanya mambo ambayo kesho wewe kutazama hii simu ambayo iko nayo waweza ukatoa machozi. Leo hii watoto zetu tumeikaa nao katika ma TV tukitizama movie tofauti ambazo leo hii movie hizo zinawapa mafunzo yaliokuwa mabaya watoto. Waone ya kwamba huyu ni mtoto huyu, haya ambayo tunaotazama haya labda hayaingia akilini mwake, lakini baada ya miaka 2 utaona yale ambayo ulikuwa ukimuonesha mtoto katika televisheni yako ya kwamba amempa mafunzo mengine. Mtoto leo kesho akibadilika, ukiwaza ya kwamba amebadilika kwa nini, haya ameyatoa wapi? Kumbe sababu ni wewe. Ikiwa utampa simu, mpe simu kuona kwamba amefikia wakati wa kuipata simu hii, ana mawasiliano na nani, kuongea na nani, lakini wampa tu simu ya kwamba furahi, ile ya kwamba wewe wamuharibu mtoto wako. Ikiwa leo hii wewe utashuhudia movie na mtoto iko hapo, na movie hiyo imo baadhi ya mambo ambayo si mazuri, elewa ya kwamba moja sababu ya mtoto wako kuharibika ni wewe mwenyewe, na kuyapata yale ambayo ni malezi yaliyokuwa bora, sababu ya kuyakosa ni wewe mzazi. Kwa hiyo tutahadhari na hili, ikiwa ni simu, ikiwa ni vyombo vya habari, vyote vile ambavyo vitakuwa sababu ya mtoto kuharibika, basi tuelewe ya kwamba ni jambo ambalo litafanya mtoto kuharibika. Na kumalizia ni sisi wazazi kuombea dua watoto na kuwa tahadhari na kuombea dua ambazo zilizokuwa mbaya. Leo hii mzazi amwombea mtoto jambo ambalo ni libaya, uragafugizuku ya kwamba haya unaongea, lakini moja katika vitu ambavyo vitakuja kumwathiri mtoto wako. Na jambo la kuisha kwamba muda umetuishia, tuelewe ya kwamba anna alhadaya biyadillah yahdi man yasha bifadlihi, ya kwamba waweza ukayafanya yote, lakini yule ambaye anayeongoza ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah anasema innaka latahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha wa huwa a'lamu bil muhtadin. Wewe waweza ukataka kumwongoza mtu utakavyo, lakini elewa ya kwamba hayo si yako, hayako mikononi mwake Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi ni sababu ambazo tukazifanya, lakini kuongoka kwa kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Tukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie vizazi vilivyokuwa vyema. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.